Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kadha mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew na mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno la subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekeda hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mijadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Marioo CEO wa Bad Nation bwana kuachana makavu mashabiki pamoja na watu ambao wanazungumza hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba mtoto ambaye amejifungua Paula ambaye ni mtoto wake bwana mkubwa Marioo ya kwamba hawajafanana hata kidogo na bwana mkubwa Marioo, na kuzua mjadala mingi sana watu kusema kwamba mbona mapema sana watu wameanza kuzungumza kusema kwamba mtoto wa Paula hajafanana na Marioo, hali ya kuwa anafahamu ya kwamba mtoto anapokuwa bado mchanga ni ngumu sana kufanana na mtu yoyote kwa sababu bado anaendelea kutafuta sura kufanana naye. Sasa baada ya kuzungumza hayo, wengine wakasema ya kwamba mtoto huyu bwana amefanana na bwana mkubwa Rayvanny juu ya muonekano ambao alikuwa nao, lakini wengine wanasema kwamba huyu mtoto bana amefanana, ana muonekano wa Kiarabu kwa maana kwamba kama vile Mwarabu. Sasa huu Arabu Marioo ameutoa wapi? Kwa hiyo ndipo hapo ambapo kumeanza kuibuka mijadala mingi sana na kuanza kuamini yale maneno ambayo alikuwa anazungumza mwanadada Mange Kimambi kabla ya ukurasa wake wa Instagram wenye wafuasi zaidi ya milioni 7.7 bwana haujafungiwa huko Instagram. Alisha kuzungumza kusema kwamba endapo kama mwanadada Paula atajifungua salama, basi Marioo itatakiwa aende kupima DNA juu ya mtoto, kwa sababu mwanadada Paula amekuwa ni mjanja mjanja mno na wala sio kumwamini, kwa sababu alikuwa na mahusiano na watu tofauti tofauti ikiwemo bwana mkubwa Rayvanny, hali ya kuwa yupo na mahusiano bwana mkubwa Marioo. Kwa hiyo watu wasiamini tu moja kwa moja kwamba huyu mtoto atakuwa ni wa Marioo, kwa sababu mwanadada Paula amekuwa haaminiki hata kidogo. Na ndio maana hata ule usiku wa baby shower wakati wa kujifungua, baada ya kauli hii ambayo ameizungumza mwanadada Mange Kimambi bwana, wawili hawa Marioo pamoja na mwanadada Paula walitengeneza mazingira ya baby shower kabla ya kwenda kujifungua mwanadada huyu Paula. Ilionekana wazazi wa Marioo waligoma kabisa kuja kwenye baby shower wakiamini ya kwamba hii mimba ya mwanadada Paula sio ya mtoto wao Marioo. Sasa kwa hili ambalo linaendelea kulindima hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, sasa linaendelea kuibua mapya kwa mitandao ya kijamii, kila mtu kuanza kuamini ya kwamba huenda kwa labda ni kweli mwanadada Paula huyu mtoto amembambikia bwana mkubwa Marioo, kwa sababu wengi wanasema kwamba amefanana na Rayvanny, lakini wengine wanasema kwamba ana muonekano wa Kiarabu hali ya kuwa Marioo ni mweusi na ni Mtanzania original. Kwa hiyo hivi vinasaba vya mazingira ya Uarabu amevitoa wapi huyu mtoto? Kwa hiyo ni kitu ambacho bado kinaendelea kumegedela ni kwa hiyo kijamii. Lakini baadhi ya mashabiki wanasema kwamba watu wasilete unafiki kutengeneza mazingira kuwagombanisha Marioo na mwanadada Paula. Kitu ambacho kinatakiwa ni kwamba wamsubiri mtoto akue kuwe kidogo, asogee. Endapo kama atakuwa mkubwa, especially kwa mwaka mmoja miezi 6, basi huenda ikawa labda sura ikaonekana. Sasa hapo ndipo ambapo wanaweza kumjaji mwanadada Paula kuonekana kwamba huu ujauzito huenda kawa labda aliupata kwa mtu mwingine na alimsingizia bwana mkubwa Marioo kwa maana kwamba huyu mtoto sio kwake. Lakini kwa hivi sasa ni mapema mno kuanza kumchambua huyu mtoto na kuanza kutengeneza mazingira kuonekana kwamba hajafanana na bwana mkubwa Marioo, hali ya kuwa muda bado, kwa maana kwamba bado mdogo sana. Sasa baada ya yote kuendelea kwa kijamii, kila mtu kuzungumza lake, mama mzazi wa Paula Bibi Kajala Masanja kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo bana amefunguka kusema kwamba makubwa ukistaajabu ya Musa utaiona Firauni. Mtoto bado hata hajasogea kufikia hatua yoyote, tayari mmeshaanza kumdisi kwa kijamii. Kiukweli wabongo bana, nimechoka na tabia zenu. Sasa mmezoea kutengeneza mazingira ya kugombanisha watu, lakini kwa hili sidhani kama mtaweza. Nazidi kumwomba Mungu ili aweze kuwaumbua wale ambao wanaamini ya kwamba Paula huyu mtoto amembambikizia Marioo. Kiukweli inaniuma sana kusikia kitu kama hiki. Haona maneno amezungumza mama mzazi wa Paula Bibi Kajala Masanja juu ya haya ambayo yanaendelea kwa hiyo ya kijamii. Sasa baada ya yote bana kulindima kwa kijamii, tunaona sasa siku ya leo kupitia ukurasa rasmi bwana mkubwa hapa namzungumzia Marioo sio wa Bad Nation bana, amewachana makavu mashabiki wote pamoja na watu ambao wanaamini ya kwamba huyu mtoto wa mwanadada Paula amebambikiziwa kwa Marioo. Ameandika Marioo na kusema kwamba bana, amini kitu kinachozungumzwa ni kwamba siku zote kitanda hakizai haramu, hii ni damu yangu. Kwa yale ambayo yanazungumza kwa jamii hayawezi kunitoa kwenye reli hata siku moja. Nimezoea maneno yenu tokea Paula na ujauzito, mmekuwa mkizungumza kila siku kila siku kuniaminisha kwamba huu ujauzito sio kwangu. Nimeamua kumpenda Paula na nitaendelea kumpenda juu ya madhaifu yake yote. Na kuna kale kausemi kama nilivyozungumza hapo ya kwamba kitanda huwa hakizai haramu, hali ya kuwa Paula ni mke wangu, basi hata ujauzito ni wa kwangu. Regardless ya kwamba watu mnazungumza kwamba amenibambikizia hana muonekano wangu, basi itosha tu kusema ya kwamba utafikia wakati nitaenda kupima naye DNA na nitawadhalilisha vibaya kwa hiyo kijamii kuonekana kwamba mmekuwa Mkizungumza vitu ambavyo hamvielewi wenyewe venye mnavyozungumza. Ingekuwa ya kwamba anayezungumza haya ni mtu mmoja ambaye namfahamu, ningeweza kumfikisha mahakamani juu ya haya, kwa sababu inaumiza sana. Nyinyi ndio ambao mnasababisha mambo yanakuwa makubwa kwenye maisha ya watu, na nyinyi ndio ambao mnasababisha mitafaruku na migongano kwenye familia za watu, kwa sababu endapo kama mimi nitalipokea kwa ukubwa kuonekana kwamba huyu mtoto sio kwangu, nitatengeneza jazba tayari, tutagombana na Paula na nitaachana naye, kwa sababu hakuna baba ambaye anaweza kuvumilia, hakuna mwanaume ambaye anaweza kuvumilia kulea mtoto ambaye sio wa kwake. Kwa hiyo kwa hili ambalo mnalifanya kiukweli, itoshe tu kusema ya kwamba Mungu anawaona na mnaomba muache juu haya ambayo yanaendelea, mtuache na maisha yetu, mniache mimi na familia yangu, msije mkatugombanisha bwana. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Marioo wa Bad Nation, kuachana makavu wale wote ambao wanaamini kwamba huyu mtoto wa Paula ambaye amejifungua siku kadhaa zilizopita ni kwamba ana muonekano wa bwana mkubwa Rayvanny, wengine wakisema kwamba ana muonekano wa Kiarabu. Kwa hiyo huenda ikawa labda bwana mkubwa hapa namzungumzia Marioo amebambikiwa juu ya huyu mtoto. Sasa Marioo ameamua kuwajibu mashabiki wote ambao wanazungumza juu ya hayo kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba huyu mtoto bwana sio wa kwake bwana, kitu ambacho kina trend na kumake mjadala mingi sana kwa jamii baada ya bwana mkubwa Marioo kuwajibu wa mashabiki juu ya huyu mtoto wake ambaye amezaliwa siku kadhaa kutoka kwa mwanadada Paula bwana, kitu ambacho kina make mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo nimekwambia hapo, mpenzi wa Bio Media. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Marioo kitatengeneza mazingira kwa baadhi ya mashabiki kuto zungumza kwamba mwanadada Paula huyu mtoto amebambikia bwana mkubwa Marioo, na unadhani kwamba huyu mtoto ni kweli mwanadada Paula amebambikia Marioo au ni maneno tu ambayo watu wamezoea kuyazungumza ili kutengeneza mazingira ya kuleta mtafaruku mtandao wa kijamii juu ya wao wasanii ambao wanatengeneza mazingira ya trending kwa mitandao ya kijamii? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba mwanadada Paula amembambikia bwana mkubwa Marioo, huyu mtoto sio wa kwake. Tutapatana next video. I hope mmeenjoy matufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kwa na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza kwa subscribe, pia ukatana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tuko na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.